Na akaingizwa peponi, faqad faz, amefaulu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuamrisha tufunge, anataka tupate takwa, na tunapoipata takwa tutakuwa tumefaulu, na tunapofaulu ni kuepushwa na moto wa Jahannam na kuingia janna. Katika yale ambayo tumeweza kuyapata katika mwezi wa Ramadhani, tumeuaga si muda mrefu, majuma matatu, 3 weeks ambazo zimepita, na tumesahau mwezi wa Ramadhani ulipokuja. Ni mwezi ambao ni wa kheri, ni mwezi ambao ni wa baraka, ni mwezi ambao tulifunga ndani yake shahru siyam wal qiyam. Ni mwezi ambao pia tuko tunasimama qiyamul layl. Nakumbuka katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, misikiti ilivyokuwa ikijaa, na si swala ya alfajiri wala ya dhuhuri ama ishai ama katika swala zote. Tunazungumzia swala ya qiyamul layl. Inapofika saa 8 misikiti ilikuwa haina pahali ya kupaka magari, nafasi zilikuwa ndani ya msikiti zimejaa akina mama, wanaume pamoja na watoto. Yote hiyo ilikuwa inapatikana ndani ya Ramadhani. Ni kuonyesha kheri iliyopo katika ndani ya mwezi wa Ramadhani, ni kuonyesha zile baraka ambazo zinapatikana ndani ya Ramadhani, pamoja na rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala na maghfira. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tumeisikia mara nyingi, tumeihifadhi, asema man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wewe kufunga Ramadhani, kufunga Ramadhan tu mwezi unapoanza ukaanza kufunga mpaka inapokamilika, mojawapo ya jazaa na thawabu unazozipata ni wewe kusamehewa madhambi yako, na ni madhambi unasamehewa automatically bila wewe kuomba msamaha. Wewe kufunga tu automatically unasamehewa. Katika hadithi nyingine anasema as-salawatul khams, unaposwali swala tano, alfajiri, adhuhuri, alasiri, maghrib, isha. Asema wal jumu'ati ila aljum'a, unaposwali jumaa moja na unaposwali jumaa nyingine. Wa Ramadhan ila Ramadhan, unapofunga Ramadhan moja mpaka Ramadhan nyingine. Wal umrati ila al-umra, unapofanya umra moja mpaka nyingine. Bimaana unapofanya ibada moja, unapounganisha ibada, hauifanyi na ukaiwacha, lakini unafanya na unaendelea. Asema mukaffirat, ni sababu ya kusamehewa madhambi. Lima bainahunna, baina ya kufanya ibada moja na nyingine, in ijtaniba al-kaba'ir, ikiwa utajiepusha na madhambi makubwa. Automatically unaposwali hapa alfajiri ukaja kuswali hapa dhuhuri, automatically unasamehewa. Kwa hivyo inakuwa mwezi wa Ramadhani mwezi wa kusamehewa madhambi. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiambia sahaba radhiallahu anhu, asema wakati mmoja anapanda mimbar, akasema amin, akasema amin, na akasema amin mara ya tatu. Na hata sahaba radhiallahu anhu wakastaajabu, wakauliza, mbona unapanda mimbar huku ukisema amin? Asema Jibril amemkujia akamwambia, raghima anfun, ameangamia mwenye kwanza atapatana na mzazi mmoja ama wazazi wawili, na isiwe wale wazazi ni sababu ya yule mtu kuingia peponi. Wengi wetu ni wangapi ambao tumejaliwa kuwa na wazazi wetu, tunashindwa kuwaangalia, badala ya kuwapatia heshima, kuwalea walivyotulea tulipokuwa wadogo, tunawaangalia, tunawajibu na tunawaachilia. Inakuwa hatupati radhi za wazazi, na inakuwa ni sababu ya kupata madhambi, na hatui ni wenye kusamehewa, tuwe ni wenye kuingia peponi. Sema raghima anfu, ameangamia mtu kama huyo. Na akamwambia Jibril, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul amin, sema amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amin. Pili akasema raghima anfun, ameangamia Dhukirtu inda, mwenye ambaye nitatajwa mbele zake, wala yusalli alayya, na wala siniswalie. Ameangamia. Kul amin, sema amin. Mtume sallallahu akasema amin. Na watatu akasema raghima anfu, na ameangamia man adrakahu Ramadhan, mwenye ambaye Ramadhan imempata na asiwe ni mwenye kusamehewa. Ramadhani imekuja na baraka na khairi na rahma na maghfira na kila kitu, lakini Ramadhani inakuja inaondoka, yule mtu yuko pale pale, tabia zake ni zile zile, hajapata msamaha wa Allah, hajapata thawabu. Angaa hata watu wakati walikuwa wakigawata tende, yeye hakupata hiyo fursa. Raghima anfun, ameangamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema raghima, akasema amin. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa itqu minan nar, kuwekwa huru, kutengwa na moto wa Jahannam. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja inna lillahi inda fi kulli yawmin wa layla utaqa, Mwenyezi Mungu katika kila usiku wa Ramadhani na kila mchana wa Ramadhani ana utaqa watu waliostahiki kuingia moto wa Jahannam, lakini wameingia Ramadhani wakafunga, wameingia Ramadhani wakafanya qiyam, wakatoa sadaka, wakafanya kila aina ibada, badala ya kuingia motoni wanakuwa ni wenye kuachwa huru. Allah tujalie miongoni mwao, wanakuwa ni wenye kuachwa huru. Na hizi ni opportunity zote ambazo zilitukujia katika mwezi wa Ramadhani. Wada'nahu biqulubin hazina, Ramadhani tuliaga kwa moyo wenye huzuni. Wengi tulitamani kuwa Ramadhani isingeisha. Lau kama Ramadhani ingepigwa extension, ingeongezwa masiku. Na nafikiri tunajua ile mifano, tunawekewa deadline na ambao by siku fulani ndio deadline, lakini deadline ikienda kukaribia unaambiwa kuna extension, kumeongezwa wiki zingine mbili ama mwezi mwingine moja. Lakini Ramadhani inakuwa hiyo extension haipo, ila baadhi ya maulama wanatafsiri wanasema extension ya mwezi wa Ramadhani ni ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemaje? Man sama ramadhanan thumma atba'ahu sita min Shawwal kana kasiyamu dahr. Hiyo ndio extension inapatikana, ndio extension ya Ramadhani ambayo inapatikana. Na utaona Ibn Rajab rahimahullah akistaja akisema wa kullu hasana bi ashri amthaliha, kila thawabu inakuwa mfano wake ni 10. Kwa hivyo Ramadhani siku moja ni sawa na siku 10. Unapofunga siku 30 ni sawa na siku umefunga siku 300. Kisha unapofunga siku 6 za Shawwal ni sawa na umefunga miezi miwili, siku 60. Together ama in total inakuwa ni siku 360. Huo ni mwaka mzima katika kalenda ya Kiislamu. Kwa hivyo ina maana zile ajira ambazo ziko ndani ya Ramadhani pia zinapatikana wapi? Katika mwezi wa Shawwal. Sasa hivi wengi wetu Ramadhani imeisha, tukajua somo ndio imekamilika, Ramadhani imekamilika, imeondoka, tukajua sasa hakuna kusimama qiyam tena, Ramadhani imeisha, hakuna kushika Qur'an tena, Ramadhani imeisha, yani hakuna kuswali kwa swala ya jamaa. Hataswali inshallah. Lakini mwezi wa Ramadhani alikuwa mstari wa mbele. Ungefikiri pengine ndio naibu imam ama ndio muadhin wa msikiti, akitoka yuacha kofia ama kilemba. Lakini sasa hivi ndio wanaingia watu wa mwisho msikitini. Unajua hizi shughuli bwana, tukimbizana na dunia, wala tansa nasibaka mina dunia. Li'annahu kana dhaifan aziza, kwa kuwa Ramadhan ulikuwa ni mwezi mfano mgeni ambaye ni mheshimiwa. Wakati tunapata watu ambao tunawathamini, ni vipi ambao tunawapatia treatment, wakule vizuri, tuwaeke vizuri, wahisi wako nyumbani.
wasipate upungufu wowote. Jamaana ala almahabba, mwezi wa Ramadhani umetukusanya katika mapenzi. Tumekuwa katika misikiti, tumekuwa ni wenye kufanya nini? Mwenye kuja na tende anakuja na tende za ziada za kugawia ndugu zake Waislamu. Anayekuja na maji anakuja na chupa mbili, anayekuja na ndizi anakuja na angaa aweze kushirikiana na ndugu zake Waislamu. Ilikuwa ni mahaba ambayo yanapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Wakati mwingine ni watu ambao siku za kawaida tunawatizama tunaona hawa watu ni adui zetu, lakini mwezi wa Ramadhani tulikuwa tunamuona kama akhul shaqiq, kama ndugu wa karibu sana. Ndio hao watu ambao walikuwa wanatuswalisha, ndio watu ambao tuliwaalika majumbani kwetu tufuturu na wao, ndio watu ambao tulitaka tusikie Qur'an wakisoma Qur'an. Mwezi wa Ramadhani ulitukusanya katika mahaba, warafaa fiha alhimma, na ikatuonyesha kuwa kuna makubwa ambao tunaweza tukafanya. Sisi tunasema hii kuswali swala tano ni ngumu, lakini Ramadhani tulikuwa tupitwi na kipindi. Kila swala inatupata, kunaadhiniwa, tupo msikitini. Imamu yasoma takbiratul ihram, tupo msikitini. Na swala tarawih ilikuwa hata haitupiti, hatupitwi hata na rakaa. Ilituonyesha kumbe kuna baadhi ya mambo huwa tunaona ni mazito, lakini ilituonyesha kumbe kuna wepesi, kumbe tunaweza achieve baadhi ya mambo. Wewe unaona kuwa haya maisha, huu uchumi ni mgumu, sijui hali gani, kumekauka, lakini haukukosa riziki yako ya kufuturu, haukukosa cha kutoa kula na mwenzako, haukukosa cha kutoa sadaka. Wa malaa almasajida bilmusallin, ikajaza misikiti ikawa ni yenye kujaa na wenye kuswali. Wa abada alkathir minan nas anil maasi wa shahawat, watu ambao hufanya madhambi na maasi na wengi ambao wenye wanafuata shahawat, matamanio, ndani ya Ramadhani walikuwa hawamo. Watu ambao ni waraibu, siku zote tunaimba tunasema tusitumie madawa ya kulevya, tusitumie mihadarati. Kwambia mimi ni addict, hii kitu nimetumia miaka mingi, nimejaribu kuacha imenishinda, lakini mwezi wa Ramadhani anawacha. Utakuta mvuta sigara havuti, mwenye kutafuta marungi anasema tuko Ramadhani, mwenye kunywa pombe inakuwa astaghfirullah, imeharamishwa katika Qur'an. Mwenye kufanya kila ila maasi anakuwa ni mwenye kuisimamisha kwa sababu kuna mwezi wa Ramadhani. Ikatuweka mbali na maasi mengi na tukawa ni wenye kuyaacha simply because tupo katika mwezi wa Ramadhani. Vipi na kuwaje Ramadhani inaondoka, tunarudia katika mambo ambayo tulikuwa ambao tuko convinced, tunajua vizuri kuwa haya mambo hayafai. Faya man dhaqat halawatu taa fi Ramadhan, kwa wale ambao walihisi utamu wa mwezi wa Ramadhan, limadha tahjuruha ba'da Ramadhan. Tulipata utamu wa Ramadhan, tulipenda kusoma Qur'an, tukapenda kuswali swala za tahajjud na qiyam na tarawih, tukisikiza aya za Allah zikisomwa zikituathiri katika nyoyo zetu, tukitoa machozi. Kuna baadhi ya misikiti hata waking'ang'ania wasema fulani aswalishe swala zote, kwa kuwa tuliathirika na Qur'an. Lakini sasa hivi baada ya mwezi wa Ramadhani mambo mengine yanatufanya tunakuwa ni wenye kuathirika.
Wa ya man i'tada ala salatin fi jamaa, we ambaye ulizoea kuswali swala ya jamaa, limadha yatrukuha ba'da Ramadhan, inakuwaje sasa wewe unakuja kuacha kuswali swala ya jamaa ndani ya Ramadhan? Wa ya man taraka alkadhiba walghiba wan-namima fi Ramadhan, we ambaye uliachana na urongo, ghiba, kusengenya, wanamima. Namima ni kutoa habari kutoka sehemu moja kupeleka zingine, sehemu nyingine, kwa lengo gani? La kuharibu. Kuna watu wawili Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ametaja, anasema aliulizwa, tadruna mal ghiba, sema je, mnajua kusengenya ni nini? Akasema Mwenyezi Mungu na mtume wanajua. Akasema huwa dhikruka akhak, ni kumtaja ndugu yako bima yakra, katika jambo ambalo halipendi. Yeye asema yule fulani yuko hivi, mrefu, mfupi, mnene, sijui yuko aje. Tukamsifia, tukampatia sifa ambazo yeye mwenyewe akiwa hapa akisikia ataudhika. Lakini sisi tunaposengenya huwa tusingizii, sio? Tunasema si ni ukweli. Okay? Sahaba mmoja akauliza, wa in kana ma aqulu fi, na je kile ambacho mimi nasema anacho, yani kile ambacho ninasema yuko nacho na ni kweli, kwa hivyo sijamsingizia, sijasema kitu ambayo hapendi, nasema kitu iko. Asema hiyo ndio ambao ndio ghiba. Asema na ukisema kile ambacho hana itakuwa umefanya nini? Umemzulia. Kwa sababu story huwa inanoga. Unajua nikisema mashallah, huyu ndugu yangu amefanya hivi, biashara yake iko vizuri, mashallah iko hivi, ile hadithi ya iada. Lakini tukija tukisema yule mambo yake mimi nayajua bwana, kuna pahali kichochoro hapo nilimuona kadha. Sasa hiyo ndio mazungumzo sasa yanazungumzwa. Kwa hiyo ima utazungumza ukweli ambao wewe mwenyewe umeuona, ama uwe ni mwenye kuongezea. Kule Nairobi unasikia vijana wakisema stori za jaba, lazima uongezeke sukari kachumvi, ndio ile story ifanye nini? Ndio hiyo ambayo tunaita ghiba. Sababu mara nyingi vikao vyetu huwa ni nini? Mwanasiasa fulani na sijui nini. Kwa hivyo ima kama na deliver ama hadeliver, tunamsengenya, kwa sababu hao ndio huwa wamenoga katika vikao vyetu. Msengenya na anamima. Kwa hiyo kuna mtu ambaye atoa habari, amekuja amekaa hapa anasikiza watu wanazungumza, anazitoa hizi habari azipeleka kule. Lakini si kuwa tumetoka msikitini mashaallah, tumesikia mawaidha yule ustadh mashaallah ameniathiri sana, hata naona nitarudi kuishi maisha niliyokuwa nikiishi ndani ya Ramadhani. Sio hayo. Huwa ni wale majamaa tulikuwa nao, walikuwa wanasema kitu fulani, kwanza amekusema vibaya sana, kwanza hakupendi sana. Kwa hivyo inakuwa anasema, lakini lengo lake ni nini? Kuzua uhasama. Kufanya nini? Waweze kuzua uhasama. Ndio hawa watu wawili wasielewane, ndio hawa watu wawili wasipatane, wasielewane. Miongoni mwa alama ambazo zinaonyesha kuwa ibada zetu katika Ramadhan zimekubalika, anasema alistimrar ala ta'ati ba'di, ni mtu kuendelea na kufanya toa baada ya Ramadhan. Ulikuwa unaswali swala tano katika Ramadhan, unaendelea nazo. Ulikuwa unafunga katika Ramadhan, angaa Allah amekupatia taufiki umefunga 6 tu Shawwal. Angaa ulikuwa unaswali qiyamul layl, angaa unaendelea kufanya nini? Unaamka na unaswali salatu qiyam. Na ulikuwa unasoma Qur'an ndani ya Ramadhan, unaendelea na, inaonyesha hiyo ni alamatul qabulul amal. Baadhi ya salaf walikuwa wakisema thawabul hasana alhasana ba'daha, thawabu ya mtu kufanya jambo jema Wewe umeswali, unataka kujua swala yako imekubalika. Kwa hivyo ikiwa ni swala ambayo iko na baadia, unajikuta wewe mwenyewe umeweza kusimama na ukaswali baadia, na baina ya hiyo swala na swala nyingine unajikuta uko katika taa. Kwa hiyo unapokuja ukaswali ukaondoka na ukajikuta umekaa katika sehemu ambazo kwanza ni sehemu ya shaka, ni pahali ambapo usingependa mtu akupate, ni pahali ambapo tungempata imamu wetu sisi wenyewe tungesema la haula. Hiyo ni sehemu ya shaka. Lakini ukajipata huko katika sehemu ambapo uko very comfortable, uko katika biashara yako. Kuna aibu gani mtu uko katika biashara? Bora wauza na kununua halal. Na mpaka katika ibada nyingine, hiyo ni dalili ambayo inaonyesha kuwa ile ibada uliyofanya ni ibada ambayo ilikuwa imekubalika. Lakini unapokamilisha ibada unajikuta katika maasi, ile ibada yako inakuwa ina questions mark ambazo ni nyingi. Wasema wa uqubatu sayyi'a, na adhabu ya mtu kufanya makosa ama dhambi, unajipata unaendelea kufanya dhambi nyingine. Umefanya dhambi inakuwa successful, na unatoka hapo na unaendelea na una graduate na unakuta unapiga kila hatua. Si kuwa umepata stara ama umestirika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa amma man taqa, katika suratul Layl, Allah musta'an, asema fa amma man a'ta wattaqa, mwenye kutoa na akamcha Mwenyezi Mungu. Asema katika aya ntaruka, asema fasanuyasiruhu lilyusra. Kwa hivyo unakuwa na takwa, unafanya amalu ambao ni ya khair, ima ukakuwa ni mwenye kutoa, na katika amali zingine za khair Allah anakufanyia nini? Anafasanuyasiruhu lil yusra. Wa amma katika aya wa amma man bakhila, ambao ni kinyume ya kwanza, wastaghna, akajitosheleza, akaona mimi hii mali yangu nakusanya na sihitaji, I'm not answerable to anyone. Fasanuyasiruhu, tutamfanyia wepesi kufanya nini? Lil usra, katika dhiki na katika moto wa jahannam. Kwa hiyo hiyo huwa ni dalili tosha ambayo inakuonyesha kuwa unapofanya amal na ukaendelea ukawa na istimrar na continuity ya kuendelea kufanya taa, it's a good sign that Allah subhanahu wa ta'ala amekubalia ile amali yako ya kwanza. Lakini unapochanganya ni kuonyesha ni jambo ambalo linatupatia hofu. Bal pia wakati mwingine wewe umemaliza kufanya ibada, lakini unaanza kujiquestion, sasa Ramadhani mzima nimefunga, inaweza kuwa ilikubalika kweli? Hauko sure. Asema katika aya asema wakulubuhum wajila, nataja mahali shahid, na inakuwa katika nyoyo zao kuna hofu. Na iliposomwa hii aya, Bi Aisha radhiallahu anha akauliza, ya Rasulullah, ahumu alladhina yasriqun, je, hawa ni watu ambao huwa wanaiba, wanajiita ni Waislamu na wanafanya maasi ya pengine kuiba na kufanya mambo mengine? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la yabnata Siddiq, sivyo hivyo ewe binti ya Siddiq, kwa sababu ya Aisha alikuwa ni binti ya nani? Ya Abubakar Siddiq. Asema lakinahum alladhina yusallun, hawa ni watu ambao huswali, wayasumun, na wanafunga, wayatasadaqun, na wanatoa sadaka, wayakhafun, na wanaogopa alla yukbala minhum, wanaogopa kuwa pengine hii amali nimefanya huenda pengine haijakubalika. Hiyo ni ishara tosha kuwa ibada yako imekubalika. Na kisha Hasan al-Basri rahimahullah alikuwa akisema, inna Allaha lam yaj'al li'amali al-mu'min ajalan duna al-maut. Allah subhanahu wa ta'ala hajajalia katika ibada ya mu'min kuwa iko na timeline. Wewe unasema katika maisha yako ambao umeishi kwa, unasema tu mimi nimeswali for 20 years, lakini sasa nikawa umeretire sasa.
Hujawekewa timeline ya kufanya ibada. Duna al-maut, isipokuwa wewe ibada yako itakuja kukatika wakati unafariki. Kwa hiyo ikiwa wewe ni toa ambayo unafanya, inatakiwa kuwa na istimrar. Na ndio unakuta Rasul sallam alikuwa akisema katika hadithi tumesoma madrasa, wengi wanaijua, anasema ahabul amal ila Allah, amal ambayo inapendeza katika mbele ya Mwenyezi Mungu, anasema adwamuha wa inqalla, ibada yenye kudumu hata kama itakuwa ni ndogo kiasi gani. Si lazima ufanye ibada zote duniani, Sheikh. Wewe kwa wiki moja ndio mashallah umekamilisha Qur'an, haupitwi na kipindi, kwa sadaka huko mstari wa mbele na kila kitu, lakini angaa umeweza kusimama na ibada angalau khamsu salawat haikupiti, na ukasema mimi inshallah kuanzia hii Ramadhani mpaka Ramadhani ijayo nitakuwa nikifunga Jumatatu na Alhamisi, hayo mengine. Na hivyo ndivyo ambavyo sahaba radhiallahu anhu waliweza kufaulu. Bilal bin Rabah radhiallahu anhu, Rasul sallam anamuuliza, mimi nasikia nyayo zako zinatembea ndani ya janna, hebu niambie ni amali gani ambayo unafanya? Sema mimi sina kubwa, lakini ikiwa nitakumbuka baada ya kila udhu mimi baada ya kila udhu mimi uswali rak'atayn. Na amedumu katika hilo, awe safarini awe yuko wapi, kila anaposhika udhu lazima aswali rak'atayn za udhu, na hiyo ndio inampatia ana garantii ya yeye kuingia peponi. Bilal bin Rabah tunajua alikuwa ni maswahaba ambao hawakuwa na chochote, hawakuwa na mali, hali zao zilikuwa duni, lakini wamepata assurance kwa sababu walidumu katika ibada mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Hasan al-Basri baada ya kusema hivi alikuwa akisema wa'bud rabbak, na umwabudu Mola wako hata yatiyaka al-yaqin, mpaka utakapofikiwa na mauti. Na hiyo ni katika mojawapo ya tafsiri ambayo nyingine ambayo ina tafsiri nyingine. Almuhimu ni kuwa wewe utamwabudu Mwenyezi Mungu mpaka siku kifo kitakapo kufikia. Ramadhan madha, Ramadhan imeondoka, lakini Rabbu Ramadhan lam yazal hayyan la yamut. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa tulikuwa tunaogopa Allah katika Ramadhan, tunajiepusha na maasi, tunasimama na ibada, Ramadhani inaondoka, tunarudi katika maasi, tunaachana na ibada. Si kuwa Mwenyezi Mungu ambaye tulimwabudu ndani ya Ramadhani ni tofauti na Mwenyezi Mungu baada ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu bado yupo na tunatakiwa tuishi katika haya maisha ndani ya Ramadhani. Vipi tulikuwa makini, hatutaki kula angaa tukapitisha kitu mdomoni simply because tumefunga. Ikiwa chakula ambacho ni halali tulikuwa hatukili katika Ramadhani, je, katika mambo ambayo ni ya haramu inakuwa namna gani? Inakuwa namna gani katika mambo ambayo ni ya haramu? Faltastaqimu ala ma kuntum alayhi, kuweni na istiqama katika yale ambayo tulikuwa ndani yake ndani ya Ramadhani. Wathbutu ala tariq, na tukuwe na msimamo katika njia yetu. Fa inna ashrafa an-nas manzilatan inda Allah man thabata ala al-iman hatta yalqa, ni mtu ambaye atakayekuwa na msimamo mpaka atakapokutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa neema, nikimaliza katika dakika 5 zijazo, katika neema ambazo zinapatikana katika Ramadhan ni annahu jamaana ala almahabba. Ramadhan ilitukusanya katika mapenzi, watasamuh, na kusameheana, wal ikha, pamoja na undugu. Faraaina alqulubu almutaalifa, tukaona nyoyo ambazo zimeshikamana, watu wako pamoja. Ukiambiwa kuna ndugu zetu Filistini ambao wanapitia dhiki, Waislamu tulisimama na wao na tukawa ni wenye kusaidia. Kwa taarifa mimi nilizonazo, Kenya mzima tumeweza kukusanya zaidi ya milioni 100 kama Waislamu, kama umma, kwenda kuwasaidia ndugu zetu Filistini katika Gaza. Marsabit nakumbuka mlikusanya milioni 2 na kitu kwenda kusimamia nani?
Ndugu zetu katika Gaza, Jamia imekusanya 40 million, Jamia Mosque ya Nairobi 40 million Kenya shillings imeenda kule mwasaidia katika mambo mengi, madawa, chakula na kila kitu. Katika mashirika mengine wamekusanya milioni 60. Ni kuonyesha ile mahaba na undugu na nguvu ambao tuko nao kama Waislamu. Hii leo sisi ndio wa mstari wa mbele kusema Waislamu hatuna kitu, hatuna uwezo, hatuwezi. Milioni 100 si pesa kidogo. Si pesa kidogo, lakini ikiwa tunaweza tukashikamana tukafanya hivyo kwa sababu ya ndugu zetu ambao hatujawaona hata hatuwajui, lakini si tuliambiwa ni ndugu zetu katika imani, ni Waislamu wanapitia dhulma, na tukasimama na wao. Itakuwaje hawa ndugu ambao tunaishi na wao hapa ni majirani zetu, ambao tunakutana na wao, ambao tunawauzia na tunanunua kutoka kwao, ambao ni majirani? Katika watu ambao hatuwezi chagua ni jirani. Oh, unakuja unashtukia huko katika manyata yako na hawa ambao ni majirani hapo haukuchagua. Kwa sababu leo kama tungechagua, tungechagua nani? Rafiki zetu. Sangine tunaishi hapa, tunakona jamii ambayo ni tofauti huko. Lakini kwa sababu ya imani, watu kama hawa tunaishi na wao. Wanasu yatasharakuna fi ta'am wa sadaqa, tukashiriki tukala chakula pamoja. Hatukuwa tunaona hii chakula imepikwa na nani, hatukuwa tunaona sijui, lakini tulishiriki pamoja. Wayatasabakuna ila alkhairat, na tukawa na kushindana katika kufanya amali za khairi. Wa hadha huwa alislamu alhaqiqi, na huu ndio Uislamu wa hakika, alladhi jaa bihi nabii sallallahu alayhi wasallam, ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuja nao. Lakini pia kwa masikitiko, Ramadhani imeondoka. Tunakuta katika zile statistics ambazo zinapatikana miongoni mwa maeneo mengi ambao Waislamu ni majority, unakuta kuna kiwango kikubwa cha madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya in general, hata bila kuingia into specific. Na sidhani kama huwa ni kwa bahati mbaya kuwa watoto wetu, vijana wetu, itakuwa kile inapofika saa 10 waende wajumuike sehemu wakae, kazi ni kufanya nini? Yatamatauna wa yakuluna kama taakulul an'am. Wanakaa, wanastarehe, wanakula kama wanavyokula wanyama. Ni starehe aina gani hiyo? Inakuwa wakati watoto wengine wanafikiria issues, vipi watajijenga, vipi watakuwa na mustakbal. Siku zote tunasema youth are tomorrow's leader. Vijana wetu huku wanaishia katika madawa ya kulevya. Angalia tu, kaa chini, hata ukifanya hand count, Marsabit is no exception. Tena highway kubwa sana ya nini? Ya mihadarati nyingine, bangi kutoka sijui Shashamane na wapi, inapendwa sana Nairobi. Na lazima ukipita kuna zile huwa zinaanguka barabarani, sio? Ikiwa ni madawa ya kulevya mairungi, yameleta maafa na madhara kiasi gani kwa watu. Allah, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Allah amemuumba bin Adam katika umbo lilozuri. Unaanza kutumia miezi 6, mwaka mmoja baadaye huna meno. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, msitumie mikono yenu kujiangamiza. Sigara na zingine ambazo zimeingia, zimeintroduciwa majina ya ajabu, kete. Vijana wetu ndio consumers. Ikiwa sasa hii ndio generation ambao tuko nayo na iko katika madawa ya kulevya, niambie mustakabali wa kesho. Kesho tutakuwa na nani hapa kama imamu? Kesho tutakuwa na nani hapa kama muadhin?
Tutakuwa na nani kama governor na katika position zingine ambayo jamii inahitajia? Ikiwa hao ndio vijana wetu tumeona na tukaridhia, hiyo ndio hali. Inakuwa hatuna future. Watoto wetu wataona, wazee wetu wanafanya, wataona basi wajadna abauna ala umma, hivyo ndivyo walikuwa wanafanya na sisi pia tunafanya nini? We are no exception. Vipi tutaweza kutoa jamii yetu katika mambo kama haya na mengine? Alqabalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Wakati mmoja anasema dauha, achana na ukabila, fa innaha almuntina, inanuka, imeoza. Rasul sallallahu alaihi wasallam anaingia katika mji wa Madina, anakuta makabila mawili, Aus na Khazraj, wana mzozo wa muda mrefu, lakini kwa sababu ya Uislamu afanya nini? Ameunganisha. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Na hapo mwanzoni ni watu ambao walikuwa hawapatani, lakini kwa sababu ya Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi miongoni mwa aya sema Allah subhanahu wa ta'ala akituamrisha kuwa sisi ni umma mmoja, wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida, huu ni umma wetu, umma mmoja. Tunasoma kitabu kimoja, tunaelekea kibla moja, tunaswali swala moja, tunapokwenda kufanya haji na umra ni hiyo moja. Haisemekani hii ni ya jamii fulani ama hii ni ya watu fulani. Inakuwa ni na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wadaa amezungumza, amesema nini? La sharafa lil a'rabi ala ahmar. Na katika vile alivyotaja, Mwarabu si bora kuliko mtu mweusi ama mtu mwekundu, ambaye akizungumzia wazungu, ila bitaqwa. Katika Suratul Hujurat ni aya tu tunasoma ama ni aya tunasoma tuweze kuinternalize kuwa Allah ametuumba ni umma mmoja. Kwa hiyo kama ndugu Waislamu, inakuwa ni jukumu letu, Allah akitupatia umri, na wakati mwingine tuweze kufika, tutazungumza mengine kwa kirefu na kiundani, lakini ni masala ambayo tunatakiwa tuone vipi tuliweza kuishi ndani ya Ramadhani. Hatukuwa na ukabila, hatukuwa tunatumia madawa ya kulevya, hatukuwa tunafanya kila aina ya maovu ama machafu. Kwa nini tusiishi maisha ndani ya Ramadhani baada ya Ramadhani? Allah subhanahu wa ta'ala jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka.